Ni siku nyingine tena mtazamaji wa TBC1, tunakutana MEKONI. Lengo ni moja tu, kujifunza na kuongeza ujuzi wa mapishi. MEKONI leo niko jijini Mwanza ndani ya Ziwa Victoria, na MEKONI leo tutakuletea kutoka kwa wapishi ndani ya meli hii ya New Victoria hapa kazi tu. Tunajifunza mengi, mapishi mengi kupitia wapishi hawa siku hii ya leo. Mimi naitwa Godliver Yanga, karibu MEKONI. Nakutanisha na Chef Bahati. Yeye atatuambia sasa leo umetuandalia nini. Chef Bahati, leo MEKONI umetuandalia nini?
Leo nataka kuandaa mkate na mkate, andazi na sausage roll. Unga nitaumua kwa wakati mmoja, afu nitatoa vitu vitatu kwa wakati mmoja huo.
Sasa hapo anza kutupa sasa mahitaji ambayo yanahitajika katika kupika huo mkate wetu, sausage roll pamoja na maandazi. Tunatakiwa tuwe na nini?
Huu mkate huu unahitaji kuwa na unga wa ngano na sukari, maziwa, hamira na vanila, baking powder, chumvi na pamoja na mayai na sausage.
Tunaanza na hatua ipi ya kwanza kabisa?
Hatua ya kwanza nitachukua unga, nitaweka sehemu nayo kuja kuumulia. Unga ni kilo 1. Huu nitabakiza kwa ajili ya kusukumia. Kisha maliza kumimina hapa, naweka nakadia vijiko viwili.
Viwili.
Alafu nitaweka na mafuta kama vijiko 3, mafuta ya maji haya kwa ajili ya kulainishia. Hatua inayofuata nitauchanganya changanya kwanza. Hatua inayofuata tena naweka mayai. Kisha maliza kuweka haya mayai, nachanganya tena. Unachanganya mpaka unausikia umekuwa mlaini. Kisha maliza kuchanganya, naweka hamira kilo 1, naweka kijiko kimoja kikubwa hiki.
Kwenye kilo 1 unaweka kijiko kimoja.
Kisha kijiko kimoja naweka na baking powder yenyewe naweka nusu kijiko. Alafu nachanganya. Kisha maliza kuchanganya, naweka vanila. Vanila hii ni vanila ya maji, ya nani, ya unga hii. Alafu kisha maliza hapo naweka na chumvi kidogo. Nachanganya. Hatua inayofuatia naweka sukari. Sukari naweka nusu kikombe.
Patia naweka maziwa.
Au maziwa ni umeshachemsha?
Maziwa fresh nimeshayapasha ni ya uvuguvugu.
Kwa hiyo unakanda kwa kutumia maziwa, sio maji.
Maziwa na maji naweka. Haya ni kwa ajili ya kuleta taste au ladha. Na haya ni maji pia kwa ajili ya kukandia. Unakuna kanda polepole ili unasikilizia isije ka maji yakazidi.
Na unga huu unatakiwa uweje, uwe laini sana au mgumu au
Uwe usiwe mgumu sana, uwe kati kwa kati. Kwa sababu
Laini kidogo na mgumu kidogo, yani iwe katikati.
kwa sababu ukiwa mlaini sana unapokuwa usukuma hivi
Unanata.
unanata. Yaani ukanda mpaka unaachia kwenye mikono. Yaani ukishakuwa tayari tu unaona kwa juu unakuwa mlaini na kwenye mikono unaachia, si unaona?
Kwa hiyo tunaachia na hapa chini hujanata.
Na hapa chini unakuwa ndio size inatakiwa.
Kwa hiyo ndio size inayotakiwa.
Baada ya hapo naufunika kama dakika 5.
Mtazamaji wa Mekoni, kama ndo kwanza umefungua runinga yako wakati huu, kipindi ni Mekoni na leo tunapika mkate, tunapika maandazi pamoja na sausage roll. Hapa hatua yetu ya kwanza ya awali tayari ishakamilika, tumeshakanda unga wetu kama unavyoona umekandwa. Kwa hiyo hapo tunasubiri kwa dakika 5 tu, baada ya hapo tutaendelea sasa na hatua zinazofuata. Usitoke katika TV yako.
Baada ya kama dakika 5 unga wetu utakuwa umesha tayari kuinuka. Ndio nitaanza kukata mapande matatu.
Ambao upande mmoja unatumia kutengenezea nini, nyingine ni
Pande la kwanza itakuwa kwa ajili ya kutengenezea mandazi. Pande la pili itakuwa ya hizo sausage roll. Alafu ya tatu itakuwa hizo huu mkate huu bread roll.
Kwa hiyo katika ukandaji wa unga ukikanda tu kwa aina moja unaweza ukatumia kutengenezea maandazi huo na mkate huo. Sio kwamba maandazi na mkate vinatofautiana katika ukandaji.
Na mkate huo. Hapana. Kama vyote tunavitengeneza wakati mmoja, unaweza ili maji tu balance sukari. Ili usiweke nyingi kwa sababu wengine hawatumii nyingi.
Isiwe nyingi, iwe kidogo tu.
Iwe kidogo.
Aya, tuanze. Tunaanza kupika nini?
Sasa hivi naanza kukata hizo scones ambao ndio mkate wenyewe.
Tunatia scones.
Huu unga naweka kwa ajili ya ninapokuwa nasukuma sishike kwa chini. Huu unga na usukuma ili nipate ile size ambayo naitaka kata kutokana na zile scones jinsi ya kuzikunja, ule mkunjo ule.
Tayari kwa najiandaa kwa ajili ya kukata. Hii nakata hivi ili ninapokuja kuzikunja ipate shape.
Kwa hiyo mtu anaweza akakata hata pande nne.
Yaani vyovyote unavyopenda.
Kaya mwelekeze mtazamaji sasa vizuri namna ya kukunja.
Hapa naikata ili iwe kwenye line moja. Naanzia hii ncha kubwa hii, alafu ndo naanza kuiroli sasa. Unaona? Unaweza kuamka iache hivi hivi, unaweza kuamka kaifanya kama ikawa kama show hivi.
Kaikunja.
Yaani unaikunja style yoyote unayoitaka wewe mwenyewe.
Kwa hiyo na huwa hapa tunatengeneza au na wenyewe utatengeneza ingine.
Na yenyewe huu nitatengeneza design nyingine tena. Lakini ni skonzi ile ile.
Kwa hiyo hapo ni ubunifu tu mtu jinsi unavyotaka umbo lako, lakini jina linabaki ile ile mkate.
Ni ubunifu.
So ule mkate mpaka uwe umekatwa vipande, hizi tunaita slice, au uwe umewekwa ile skonzi.
Naweza nikatengeneza design nyingine.
Mtazamaji wa kipindi cha Mekoni, pishi letu la kwanza hapa, chef wetu Bahati ametuambia atupikia mkate na tayari ameshautengeneza kiustadi kama unavyoona jinsi ilivyokaa. Kautengeneza hivi, ingine kaweka staili hii hapa, mkate huu. Sasa Chef Bahati, baada ya hapa tutafanyaje?
Baada ya hapo nachukua kifaa cha kuokea na kipaka mafuta, alafu nazipanga naziacha muda kidogo zinaumuka kama dakika 5. Kwa ule muda ambao nasubiria ziumuke, naendelea kuandaa sausage roll kwa kuchukua hizi sausage nazichemsha kidogo ili zitoke mu ubaridi. Nachukua sausage kwa ajili ya kuzichemsha. Naweka hizi sausage kwa muda kama dakika 3 hivi ili zitoke mu ubaridi kwa ajili ya kufungia kwenye sausage roll.
Kwa hiyo tunazisubiri kwa dakika 3 zinakuwa tayari.
Kama dakika 3 kwa sababu maji ni ya moto. Hii tray ni kwa ajili ya kuchomea kwenye oven. Kwa hiyo napaka mafuta ili ninapozipanga zisishike kwa chini, zisisumbue wakati wa kutoa, zikishaiva zishikane.
Zisishikane.
Tayari naanza kuzipanga. Nimeshamaliza kuzipanga hapa tayari. Naandaa hizi nani, naandaa dough kwa ajili ya kusukumia, kwa ajili ya kufungia sausage roll.
Alafu hii tunaweka kwenye oven au?
Nasubiria kwanza ili nizipange kwa wakati mmoja zote.
Sawa.
Kwa muda huu nazitoa tayari kwa ajili ya kwenda kufungia. Nachukua huu unga sasa kwa ajili ya kuandaa, kwa ajili ya kufungia hii sausage. Kishamaliza kuandaa, ndio naanza kusukuma.
Kwa hiyo sausage zetu tunatoa 5 kama zilivyo idadi ya sausage.
Idadi ya sausage moja.
Kila mmoja anaingia sausage moja.
Hizi nimesukuma hivi kulingana na ukubwa wa nani wa sausage, na naikunja kidogo hivi ili inapokuja kuweka hii sausage huku kwa nje iwe na muonekano, ionekane, yani iwe kama show fulani.
Na kukunja, unakunja upande wa kulia, unakunja upande wa kushoto, unakunja juu na chini.
Alafu na minya minya ili ishikane vizuri. Kishamaliza hivi, nachukua sausage naweka, alafu naizungusha tena. Hii baadaye nitaikata kidogo ili sausage ionekane kwa juu.
Ionekane.
Hapa baada ya kuziroli hivyo, kinachofuata nazikata kidogo, naziwekea ili sausage ionekane. Yaani inakuwa kama show fulani nawekea.
Ah, upande mmoja tu.
Pande moja tu.
Chakula chetu cha leo tumepika ndani ya meli ya New Victoria, hapa kazi tu.